Yes.
Awe.
We.
Kama kawa mzee.
Batisha ngoma sasa TV.
Kaka, nimeona tunaenda kupanda ndege.
Yes, naenda kupanda ndege.
So tafsiri yake ni kwamba everything is okay right now.
No, everything is okay, everything has been okay and everything will be okay. Na nadhani hata leo umeona pia ni kati ya watu ambao pia nimeshare. Ona, lakini kushare haina maana kwamba ugomvi umeisha, ugomvi umeanza ama nini. Sisi siku zote tumekuwa marafiki, siku zote tumekuwa familia. Hawa siku zote wamekuwa ni wadogo zangu. Ningeposti nisiposti, na kwa sababu hata before pia kuna wakati tulikopo tunaposti, tunatuposti, tunafanyaje hivyo hivyo. Kwa hiyo that's how it is, na inapaswa kubaki hivyo. Sisi ni familia, na hiki kitu naomba niseme tena, yani hawa wawili mimi ni wadogo zangu tangu na tangu, umeona, kabla ya wote hawajapata umaarufu aina yoyote, umeelewa eh? Wamekuwa wakija wakiniambia bro, kuna moja mbili tatu, umeelewa eh? Na wamekuwa wakiniheshimu hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuteleza, sisi ni binadamu, umeelewa eh? Tunaruhusiwa kuteleza ili tuweze kujifunza, umeelewa? Sometimes tunajifunza kupitia watu, lakini sometimes tunajifunza kupitia yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo whatever happened happened and there's nothing wrong anymore. Hakuna tatizo la aina yoyote, na sisi ni ndugu mpaka kufa.
Sawa, JAIVAH, siku ile ambayo African Boy Jux alifanya party, Platnumz alikuwepo pale na akauliza bana, JAIVAH yuko wapi?
Yes.
Na iliondoka sana ile swali, kuuliza tu bana, JAIVAH yuko wapi?
Yes, I remember. Yeah. Yeah.
Baada ya pale kuna namna yote ulipata sababu kuzungumza na Platnumz au yani unajua zile kulearn chochote kutoka kwa Platnumz au kuna mipango pia kwamba JAIVAH tutamuona na sooner ataishi labda na Platnumz kama JAIVAH au Diamond kuna ngoma yote na JAIVAH.
Yeah, actually kwanza nashukuru umeona kulileta hilo jambo kwa sababu I don't think nilipata wasaa wa kuweza kumshukuru properly, lakini pia hata kumwomba radhi labda properly, kwa sababu ile siku tulikuwa pamoja, kwa bahati mbaya nilitoka nje akanitafuta, umeelewa eh? Au ama mimi niliondoka kutoka kwenye eneo la tukio. Lakini kiukweli baada ya pale Diamond ni kati ya watu ambao wako busy, wana tight schedule, na mimi nilipata wasaa kumcheki yeye kwa DM, umeelewa, na alinijibu DM, unaona, yani kwa sababu nilimwomba radhi kwanza my brother bwana, na jana uliniita na nilikuwa